Ya wataalamu wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wataalamu, kwa kweli hamjaja kwa makosa Ikungi. Mungu awabariki sana. Endeleeni kuwatumikia wanaikungi ili waweze kujikamua na maisha yao. Ukipata wataalamu basi itakuwa ni jambo la tukishaelimika, basi itakuwa ni wataalamu pia sisi pia bila kwenda darasani. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Lakini niungane na viongozi wengine waliozungumza mwanzoni, ikiwemo katibu wa chama na viongozi wengine akiwemo mwenyekiti wa wazazi. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi kubwa tuliyofanya kwa uchaguzi wa Novemba 27. Hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kazi hiyo ni kazi kubwa tuliifanya tukiwa wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Haya. Kwa hiyo umoja wetu na sisi mmoja ni ushindi. Tuliungana vizuri kikamilifu, tukashambulia tukiwa kama timu moja. Matokeo yake ya Novemba 27 ikawa tumeshinda kwa kishindo. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Jumuiya hii, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya mama ambayo imebeba jumuiya zile zingine kabisa, kwa sababu mzazi ni mzazi. Kabla hujawa kijana lazima uzaliwe kwanza na mzazi. Kabla hujawa ile mti lazima uzaliwe kwanza na mzazi. Kwa hiyo hii ni jumuiya ya mama ambayo inabeba hizi zingine, ingawa vijana na ndugu zao, lakini lazima malezi, uzazi uanzie kwa mzazi, malezi yaanzie kwa mzazi. Ndio maana na uchungu wa mwana hapa. Kabla hujawa kijana lazima uwe mwana kwanza. Kwa hiyo hii ni jumuiya ya mama ambayo inajua nini maana ya Chama cha Mapinduzi, inajua nini faida za ushindi, inajua nini maana ya kukamata dola. Kwa hiyo niwaombe jumuiya ya wazazi, kwa ushindi huu tuliopata hii Novemba 27, tusije tukabweteka tukaenda kulala. Hakuna kulala, kazi iendelee. Na tumesema kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania amefanya kazi kubwa sana, kazi nyingi sana, hasa kwa wilaya yetu ya Ikungi, hasa kwa wilaya yetu ya Ikungi. Ametutendea haki Mheshimiwa Rais na serikali yake na wasaidizi wake. Pigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Nazungumza hivi kwa sababu mimi mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi nafahamu namna gani serikali yetu ya sita ilivyotuhudumia wanaikungi. Na kabla ya Mheshimiwa Rais Samia hajaingia madarakani, nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri 2015. Kabla ya halmashauri 2010 ni diwani, 13 tukamia Ikungi ni diwani, 15 hadi 20 ni diwani mwenyekiti wa halmashauri, 20 hadi 25 ni diwani mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo nafahamu kabla ya Mheshimiwa Rais Samia kuingia madarakani namna gani tulikuwa tunapata fedha za miradi. Ila leo ingia huyu mama, najua tumetoka wapi na tuko wapi na tunaenda wapi. Huyu Mheshimiwa Rais Samia, kama ni fedha za miradi zimekuja nyingi, zimekuja dabo dabo na kwa wakati, toka nianze ni awamu hii kwa Mheshimiwa Rais Samia sana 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 sana. Hajasimama basi Mkwama, hajasimama pale, angesema Manoti aliyopokea kwenye sekondari, bado Kapolisia yuko pale, angesimama angesema shule ambazo zimejengwa mpya, majengo yani yote package, full package zimejengwa msingi na sekondari. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana, na ndio nimesema hapa iko miradi mingi ambayo imeweza kutekelezwa na fedha za Mama Samia Suluhu Hassan. Ukienda kwenye kilimo, nyinyi mashahidi, mbolea ya ruzuku ambao ukienda dukani ni hela kubwa sana, lakini mbolea ya ruzuku tunalipia hela kidogo tu, ile mbolea ya fomu ni kile vifungashio ya kilo 25, kilo 50 ili mkulima anunue. Kwa hiyo kuna mbolea ya ruzuku na mbegu ya ruzuku, na mbegu ya ruzuku haijawahi kutokea. Na sisi safari tumepata mbolea mbegu ya ruzuku. Lazima tuone kwamba kazi inafanyika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kikamilifu, sio sehemu moja. Kwa hiyo ukija habari mambo ya afya, mambo ya afya unafahamu. Ukienda huko kuna vituo vya afya viko vingi, kuna hospitali ya wilaya, kuna zahanati ziko nyingi. Kwa kweli tuna namna ya kujisifia. Lazima tuseme hakuna haja ya kutembea kinyonge kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu. Kazi imefanyika, habari ya msingi, sekondari, afya, elimu, mifugo, kila mahala, kila sekta. Ukienda habari ya maji, barabara na kadha wa kadha, kazi zimefanyika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kikamilifu. Kwa hiyo hatuna budi ya kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba asante, na asante yake ni hii. Tumeanza juzi uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeshinda vizuri kamilifu, vijiji vyote 101, zaidi ya vitongoji 537.
Kwa kweli ni jambo la kujivunia. Sisi ndio Ikungi, kazi imefanyika kikamilifu. Sasa moto ni ule ule, spidi ni ile ile, tuongeze kwa ajili ya 2025. Tumwambie Mheshimiwa Rais asante. Asante kwa maana ya uchaguzi, lazima CCM ishinde kwa nafasi zote. Lakini pia tumesema katibu wa chama wilaya, asante yetu ni kumpatia Mheshimiwa Rais Samia kura nyingi za kishindo. Hiyo ndio asante yetu, kwa sababu hatuonani kirahisi, lakini tutakupitia uchaguzi na upigaji wa kura ataona matokeo hayo kwa kura nyingi. Hiyo ndio asante zetu. Tunaambia shikamoo mama, kwa maana ya uchaguzi umeenda vizuri. CCM oyee!